Bwana Yesu asifiwe. Hongera sana kwa mfungo na kuomba pamoja na kusoma neno la Mungu kwa siku ya tatu. Na leo ni siku ya kuombea familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuombea familia ni muhimu sana. Tunaomba sio kwa sababu tunaogopa, bali tunaomba kwa sababu tunaruhusu nguvu za Mungu kutenda kazi juu ya maisha yetu. Kwa hiyo unapoiombea familia yako, sio kwamba labda unawaogopa watu, unaogopa nguvu za giza, ila tunaomba ili nguvu za Mungu zitende kazi. Na nguvu za Mungu zinapotenda kazi, zinafanya kazi ya kuondoa kila aina ya uharibifu kwenye maisha yetu. Kwa hiyo unapoomba, kama kuna aina ya uharibifu wowote ambao unataka kuvamia familia, basi unauona na unaweza ukaomba na huo uharibifu usitokee. Kwa hiyo ni vizuri sana kuomba. Kwa hiyo nikwambia kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kuombea familia yako. Kuwa na mzigo wa kuombea familia yako. Familia ni kuanzia na wewe, wazazi wako, wadogo zako, kaka zako, dada zako. Kama umeshaoa, manake mke wako na watoto wako. Hiyo ni familia yako yote. Na upande wa mwanamke, kwa baba mkwe, mama mkwe, shemeji, wote wale mnakuwa ni familia moja. Kwa hiyo unakuwa na mzigo wa kuombea hawa wote. Kwa hiyo ni vyema kuhakikisha unaomba. Kwa hiyo siku ya leo ni maalum ya kuombea familia. Kwa hiyo tunaombea watu wote hawa. Kwa hiyo unahakikisha unamtaja kila mmoja, unamuombea. Unaomba mema yote juu ya familia yako na unakataa mabaya yote juu ya familia yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kwenye Luka 10:19, Biblia inasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowazuru. Umepewa mamlaka ndani yako ya kukanyaga nge na nyoka. Kwa hiyo hupaswi kuogopa, tayari mamlaka ulikwisha kupewa ndani yako. Kwa hiyo unapaswa kutumia hayo mamlaka vizuri juu ya familia yako. Unapaswa kuomba. Hamna kuogopa. Iwe ni nyoka, iwe ni nge, manake iwe ni uharibifu gani, iwe ni roho gani nasumbua, unapaswa kuombea na kukemea na kuamuru itoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hakikisha unaomba kwa kumaanisha, ombea familia yako. Hata kama wewe bado haujaoa bado, Au umeoa bado hauna watoto. Kama hujaoa, ombea huyo mke wako mtarajiwa, ombea huyo mme wako mtarajiwa. Ombea hao watoto wako kwa imani. Waepushe na kila uharibifu, waepushe na kila hila za shetani. Omba. Unapoomba unaruhusu nguvu za Mungu kutenda kazi. Hata kama huoni, lakini katika ulimwengu wa damu na nyama unaona. Kwa hiyo hakikisha unaomba. Omba yote mazuri unayotaka juu ya familia yako na kataa mabaya yote katika jina la Yesu. Mamlaka umekwisha kupewa, unapaswa kuweka bidii. Jana nilielezea kwenye kuombea miezi iliyobakia, nilisema ya kwamba unapaswa kuomba kwa bidii. Kumbuka Eliya alikuwa mwanadamu. Biblia inasema Eliya alikuwa mwanadamu kama sisi, lakini aliomba kwa bidii. Kwa hiyo alikuwa kama sisi, lakini tofauti yetu na yeye ni kwamba bidii. Kwa hiyo hakikisha una bidii katika maombi. Mamlaka tayari umepewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tayari mamlaka umepewa. Upaswi kuogopa jambo lolote. Ombea familia yako. Familia nyingi zimekuwa zikisumbuka, zikiteswa na roho ya mauti. Roho ya mauti inavizia familia. Unashangaa kila mwaka Baada ya miaka fulani kuna mtu anaondoka, au roho ya ugonjwa fulani. Kuna wengine magonjwa fulani yanasumbua familia yao. Kuna wengine roho za ajali zinasumbua familia yao. Kwa hiyo unapoona jambo kama hili haupaswi kulinyamazia, unapaswa kwenda kinyume nalo. Wengine kwenye familia zao kuna kuchelewa kuolewa, yaani vitu kama hivyo, vitu vibaya vibaya kwenye familia. Kwa hiyo hivi vitu vyote unapaswa kuvikataa. Wewe tayari ni mwana wa Mungu, vitu hivi havina mamlaka ndani yako. Kwa hiyo unapaswa kuvikataa kwa jina la Yesu. Usikubali mateso yoyote. Yaamuru kwa jina la Yesu, ondokeni kwenye familia yangu, mimi na uzao wangu. Mambo haya hayataweza kututesa. Kemea, amuru kwa jina la Yesu. Tayari mamlaka umekwisha kupewa. Huyo nyoka, huyo nge, ndo hayo mambo yote mabaya ambayo yanaisumbua familia yenu. Kwa hiyo hakikisha unasimama imara, hakikisha unaomba na kuondoa kila uharibifu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo usikubali kwamba eti unasema sisi ugonjwa huu ni wa kwetu, ugonjwa huu ni wa ukoo wetu, ugonjwa huu ni wa familia yetu. Unabaki eti na wewe unasema huu ugonjwa ndo wa kwetu. Hakuna kukiri udhaifu. Kataa kwa jina la Yesu. Ni kawaida tu, kila mwaka sisi lazima mtu afe kwa ajali. Sio kawaida, lazima ukatae kwa jina la Yesu Kristo kila uharibifu wa adui kwamba hautaweza kuvamia familia yako. Wewe ndiye mlinzi. Wewe unayenisikiliza, wewe ndiye mlinzi wa familia yako. Kwa hiyo ombea familia yako kwa mzigo, wataje kama ni wazazi wako, kama ni ndugu zako, waombee. Wewe mwenyewe ni shahidi familia yenu. Wengine hawamjui Yesu kwenye familia yenu. Waombee neema ya wokovu. Mungu abadilishe mioyo yao migumu, asili yao ibadilishwe, wamjue Mungu. Ombea familia yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hakikisha unaomba, vitu vyote vibaya unavikataa. Kataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapaswa wewe kuwaombea. Jukumu lako ni la kuomba na Mungu ni jukumu lake kujibu. Kwa hiyo hakikisha unaomba. Kataa kila aina ya uharibifu na ombea mazuri yote. Yako mengi. Mimi nakupatia mwongozo tu, lakini wewe unafahamu fika juu ya familia yako ni jambo gani linaitesa familia yenu. Wengine roho za ulevi zinawatesa, hakuna kufanikiwa, ni ulevi tu. Kataa hiyo hali, kataa hiyo roho ya umaskini kwamba hakuna mtu anayefanikiwa kwenye familia yenu. Unapaswa kugundua. Ukishafahamu, kwa sababu hauwezi kudili na adui ambaye humfahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauwezi kuombea kitu ambacho hukifahamu. Tayari unafahamu kwamba shida yenu ni kitu fulani. Unapaswa kuomba na kusimama imara. Unafahamu kabisa kwenu watu hawaolewi, kila mtu anapata mimba kabla ya ndoa, lakini wewe hautaki kusimama, bado uko na mahusiano havieleweki, mara sex kabla ya ndoa, mara vitu kama hivyo, na unafahamu kabisa kuna kitu kama hicho kwenye familia yenu. Ndugu yangu, shtuka, simama imara. Usipokuwa makini, adui atakupitia. Na haya mambo yanayotesa familia yanapita na mtu ambaye hajasimama imara. Unaporuhusu dhambi kwenye maisha yako, unaruhusu adui kukushambulia wewe na milango ile kuingia kwako. Lakini kama utasimama imara, basi Mungu atakusaidia na utashinda. Kwa hiyo unapaswa kuwaombea hata hao ndugu wengine, neema ya wokovu ingie ndani yao. Unaweza ukawaombea, lakini kama wao wenyewe pia hawajaamua kusimama, ni rahisi uharibifu kuingia.
Kwa hiyo hakikisha unasimama imara, hakikisha haujichanganyi na maisha ya dhambi. Dhambi yoyote ile, ni kweli wewe umempokea Yesu, lakini ukitenda dhambi ni dhahiri kwamba ndani yako sisi tunajua hauna Yesu. Na dhambi inaruhusu uharibifu. Ukifanya dhambi inazaa uharibifu. Kwa hiyo usikubali kujiingiza kwenye maisha ya dhambi. Simama imara ili uweze kushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ombea familia yako. Wewe ndiye mlinzi, hakuna kulala. Mlinzi akilala familia inapigwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usikubali adui akunyanyase. Usikubali adui aharibu familia yako. Usikubali adui atese watoto wako. Waombee. We baba, we mama, ombea watoto wako. Kuna mambo mengi sana sasa hivi. Kuna ushoga, usagaji, mambo mengi, tabia mbaya. Waombee watoto wako kabla hawajaenda shule, waombee Mungu awalinde. Hauwezi kuwalinda kwa akili zako, hauwezi kuwalinda kwa ufahamu wako. Waombee neema ya Mungu iweze kuwa juu yao, ulinzi wa kimungu utembee na wao. Ombea watoto wako hata kabla hujawapokea, waombee. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakikisha unaombea watoto wako, ombea ndugu zako, waombee watoto wako, watamkie mazuri yote unayotamani kuyaona kwao. Waombee wakiona, waombee ukiwa peke yako, waombee kuanzia tumboni, muombee mtoto wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma Zaburi 33 na ule mstari wa 19, Biblia inasema yeye huwaponya nafsi zao na mauti. Hakuna mauti kwenu. Mungu atakuponya na hiyo mauti. Kwa hiyo usiogope. Umepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, na wala hakuna kitu kitakachokuzuru. Usiogope. Zaburi 116:8 inasema, maana umeniponya nafsi yangu na mauti, macho yangu na machozi, na miguu yangu na kuanguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usiogope. Katika hali zote wewe mkiri Mungu, maana yeye huyabatilisha mashauri ya mataifa, huyabatilisha mashauri ya maadui, huyatangua makusudi ya watu, na shauri lake litasimama vizazi hata vizazi. Zaburi 33 mstari wa 10 hadi wa 11. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hakuna mashauri ya watu yatakayofanikiwa katika maisha yako na familia yako, bali shauri la Bwana litasimama juu ya maisha yako. Kwa hiyo hakikisha unasimama imara juu ya kuombea familia yako. Mimi nakupatia mwongozo tu, lakini wewe unapaswa kusimama imara. Unapaswa kuomba kwa bidii, ombea kwa bidii. Mimi nashangaa mtu anasema nashindwa kuomba hata dakika 10, nakosa cha kuomba. Kweli hata familia yako unashindwa kuiombea? Ombea. Ombea familia yako, ombea hao ndugu zako, ombea watoto wako, ombea huyo mke wako, ombea huyo mme wako, ombea, muombee, ombea watoto wako, waombee mazuri yote yawafuate na mabaya yote yawe mbali nao. Hakikisha unaomba. Maombi ndiyo chakula chetu. Hatuombi kwa sababu tunajisikia, hatuombi kwa sababu tu tunajisikia kuomba, we just feeling to pray. Tunaomba kwa sababu ni lazima tuombe. Tunaomba kwa sababu maisha yetu bila maombi si kitu. Lazima tuombe, lazima tuachilie nguvu za Mungu zitende kazi juu ya maisha yetu.
Hatuombi kwa sababu tunapenda labda, tunaomba hata kama hatupendi. Muda mwingine unaamka usiku unasikia usingizi, lakini unaamka hata kama usingizi unajisikia kulala, unasema mwili wangu, mwili tulia, acha niombe. Usipoomba ni sawa na Mkristo ambaye anatembea na amekufa. Ni sawa na mwili ambao hauna moyo. Ni sawa na mwili ambao haufanyi kazi, umekufa. Hakikisha unaomba. Usikubali kulala, usikubali kusinzia. Chochea huo moto, chochea huo moto, chochea huo moto, omba. Amka usiku, omba. Asubuhi omba, mchana omba, jioni omba, usiku omba. Omba bila kuchoka. Ombeni bila kukoma. Hakikisha unaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nikuombee na Mungu akutie nguvu kwenye siku yako ya tatu, uweze kuomba kwa bidii juu ya habari ya familia yako. Mungu ketie mahali pa juu palipoinuka, ninasema asante kwa saa njema na muda mzuri kwa mtu huyu ambaye ananisikiliza. Ninamwombea Mungu msaidie na umtie nguvu na umwezeshe. Mpe mzigo kuiombea familia yake, mpe mzigo kuiombea familia yake, mpe kuomba, asichoke, asichoke wala asikate tamaa. Mungu msaidie, Mungu mtetee, Mungu mpiganie, mpe nguvu ya kuomba, mpe nguvu ya kuwasha moto, mpe nguvu ya kusoma neno, asichoke, asisinzie, asizimie, katika jina la Yesu. Ninamwombea hata juu ya familia yake. Mungu tazama juu ya mahitaji ya familia yake. Mungu mtetee, Mungu muwezeshe, ikomboe familia yake, mtetee juu ya familia yake, juu ya hayo mahitaji wanayoyapitia, juu ya huo uhitaji wanaopitia. Mungu mtetee, Mungu mpiganie juu ya familia yake. Mungu msaidie, Mungu mkomboe, iponye familia yake, iponye familia yake. Kama ni magonjwa, roho ya mauti, kila namna, roho ya ulevi, na kemea na kuamuru ziondoke kwa jina la Yesu juu ya familia ya huyu mtu anayenisikia. Mungu msaidie, mtie nguvu, muwezeshe hizo roho chafu zinazofuatilia familia yake zipate kushindwa kwa jina la Yesu. Mungu mpe afya njema yeye na familia yake. Mungu waponye juu ya magonjwa yao, waponye Mungu waponye katika jina la Yesu. Natamka uponyaji, natamka nguvu mpya, natamka uweza mpya. Mungu wasaidie, Mungu atetee, Mungu awezeshe, wapate kushinda, wapate kushinda juu ya mahitaji yao. Mungu wapatie mahitaji yao, juu ya majaribu yao, wapate kushinda juu ya huo ugonjwa, juu ya hiyo roho ya mauti ipate kuondoka kwa jina la Yesu. Wape uzima hata yule ndugu yao anayeumwa, Mungu mponye, mpe afya njema. Mungu mponye kwenye mifupa yake, natamka uzima kwenye nyama yake, natamka uzima kwenye misuli yake, natamka uzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mungu achilia nguvu juu ya huyo mtu anayenisikiliza. Huenda yeye pia ni mgonjwa, huenda yeye pia kuna roho zinamsumbua, na zikemea na kuziamuru zitoke na kumwachia kwa jina la Yesu. Nyie roho chafu, mapepo, majini, nguvu za giza, mwachieni huyu mtu, mwachieni huyu mtu, mwachieni huyu mtu katika jina la Yesu. Namuweka huru sasa kwa jina la Yesu, huru mbali na vifungo, huru mbali na kila mateso katika jina la Yesu. Mungu mtetee, Mungu mpiganie, Mungu muwezeshe, na zaidi ya yote mpe kusimama imara, aweze kushinda na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu. Ninamkabidhi mikononi mwako. Mungu mtie nguvu, muwezeshe aweze kushinda katika yote, katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru usiku wa leo. Mungu msaidie, Mungu muwezeshe aweze kushinda hadi siku ya saba, aweze kuomba bila kuchoka. Amen.